Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu ni mwema na kila siku ana kusudi maalum na maisha yetu. Amen. Napenda siku ya leo tujifunze ujumbe unaosema jinsi ya kufanikiwa kiuchumi katika kipindi kigumu. Jinsi ya kufanikiwa kiuchumi katika kipindi kigumu. Bwana Yesu asifiwe. Tutapata ujumbe huu katika kitabu cha Luka. Nitasoma Luka mlango wa 5 mstari wa kwanza hadi wa 11. Biblia inasema, ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, lakini wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Akaingia katika chombo kimoja, ndicho chake Simoni, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni. Hata alipokwisha kunena, alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini, mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Basi walipofanya hivyo, walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia. Wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Simoni Petro alipoona hayo, alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi, Bwana. Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simon, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuangalie habari hii ambayo ilitokea katika ziwa Genesareti, ambalo kwa mahali pengine limeitwa bahari ya Galilaya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo kadhaa nataka tujifunze ya jinsi ya kufanikiwa kiuchumi katika kipindi kigumu. Ukisoma katika mstari wa kwanza na wa pili utaona kitu cha kujifunza pale kwamba usiondoke maeneo ya baraka zako. Jambo la kwanza la muhimu sana, usiondoke maeneo ya baraka zako. Ninasema hivi kwa nini? Hawa ndugu walifika kipindi ambacho wamehangaika sana kwamba wapate chochote kwa ajili ya familia zao. Wamehangaika usiku kucha, na kawaida uvuvi unafanyika usiku katika desturi yao, lakini wakajikuta hawajapata kitu. Lakini pamoja na kutokupata kitu, hawakuondoka katika eneo lile, wakaendelea kukaa katika eneo lao. Ninachotaka kujifunza ni kwamba wakati mwingine unaweza ukawa na haraka sana ya kuondoka katika eneo fulani bila kujua kwamba baraka zako zilikusudiwa hapo ni mapito tu fulani. Kuna watu wakati mwingine wameamua kuhama katika mji wakaenda mji mwingine kwa haraka kwa sababu ya kutafuta mafanikio. Wengine wameondoka haraka wakafanya kitu kingine, na matokeo yake wakapishana na Mungu kwa sababu wameondoka katika maeneo ya baraka zao. Mara nyingi Mungu anapokuita anakuwa amekuandalia vitu vingi sana. Kinachotakiwa badala ya kukimbia, ni vizuri mara nyingi kuangalia kama ni shetani umshughulikie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mahali ni kweli tunatakiwa mahali pengine utoke wewe, lakini mahali pengine unatakiwa umkemee shetani ndiye atoke hapo. Na ndio maana katika Kumbukumbu 28 kuna mstari unaosema, naye atakubarikia katika nchi akupayo Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kumbe Mungu hakubariki popote, anakubariki katika nchi aliyokupa Bwana Mungu wako. Kila mtu ana nchi aliyopewa, ana kazi aliyopewa yenye baraka zake, ana watu waliopewa na Mungu ambao watambariki maisha yake. Kwa hiyo ni vizuri katika maisha yako uwe makini, kwa sababu mstari wa kwanza na wa pili anasema, hata ikawa makutano walipomsonga wakilisikiliza neno la Mungu, yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti. Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa, wavuvi wametoka wanaosha nyavu zao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Yesu wakati anataka aongee na watu, akakuta kuna watu wanaosha nyavu zao tu, maana sasa wamekwama, lakini bado wako kwenye eneo lao. Eneo lao ambako ndiko wamezoea kupata baraka zao na kufanya kazi zao, hawakuondoka. Kwa Yesu akawakuta hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Wajitahidi sana katika maisha yako kwamba utambue kwamba Mungu amekupangia nini. Maana ukishatambua amekupangia nini, ukaendelea kuzama kwenye kile ulichopewa na Mungu kufanya, hutashindwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukienda na upepo wa uchumi wa kidunia unavyokwenda, kwamba mimi nabadilisha hivi, mimi nakwenda hivi kwa akili zako, unaweza kujikuta umetoka katika eneo ambalo ni nchi aliyokupa Bwana Mungu wako kwa ajili ya baraka zako. Amen. Lakini tunajifunza jambo la pili katika mstari wa 3 kwamba unatakiwa kutumia ulichonacho kwa ajili ya Mungu. Tumia ulichonacho kwa ajili ya Mungu. Unapokuwa katika kipindi kigumu kiuchumi, mara nyingi ni rahisi sana kuona unahitaji tu kwamba Bwana nipe pesa, Bwana nifungulie milango, Bwana nipe kazi, na unasahau kwamba pamoja na kwamba kuna vitu unahitaji, bado na wewe una kitu fulani ulichonacho ambacho ungeweza kuwa baraka kwenye ufalme wa Mungu. Amen. Mstari wa 3 anasema, akaingia katika chombo kimoja ndicho chake Simon, akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani. Hawa watu wamechoka usiku kucha. Hawa watu hawakupata kitu, wamebaki pale na vyombo vyao wakisubiri pengine usiku unaofuata wakaanze tena kupambana namna gani watapata samaki. Kwa hiyo wakawa wako pale, vyombo vyao vipo tu. Lakini Bwana Yesu alipohitaji chombo chake mmojawapo, vilikuwepo vyombo kadhaa, lakini kile chombo alichokihitaji Bwana Yesu ili kiwe jukwaa lake, ili aende mbali kidogo apate nafasi nzuri ya kuongea na watu na umati wa watu, akakipewa. Bwana Yesu asifiwe. Na sio kukipewa tu, akakubali Simoni kwamba akipeleke, akakubali kabisa kufanya kazi tena ya kukisogeza kiende mahali fulani, ili kwamba akakitumia Bwana Yesu kuongea na watu. Kitu ambacho Yesu alichokuwa anaongea na watu ni tofauti na uvuvi, tofauti na shughuli zake, lakini akawa tayari. Kwa hiyo tunajifunza nini hapa? Tunajifunza kwamba si lazima, wako makanisa ambao mara nyingi wamekuwa wakihubiri watu kwamba kila kitu watoe tu kwa Mungu, kila kitu, hatukatai. Lakini kuna watu kila siku ni kutoa tu, ni kutoa tu. Mimi ninachotaka uelewe ni kwamba kuna kumtolea Mungu, lakini kuna wakati mwingine unatakiwa uazime kitu chako kitumike kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu hapa hakuomba kwamba apewe hiyo mashua iwe ya kwake, isipokuwa alichohitaji Bwana Yesu hapa ni kuazima chombo kile kitumike, wakati ambapo huyu ndugu hana pesa yoyote, lakini akakubali kuwa dereva, akakubali kukisogeza na chombo chake kitumike. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wakati mwingine hili ni la muhimu sana ambalo watu wa Mungu wengi wanashindwa kuelewa. Unaweza ukaifanya kazi ya Mungu kwa kuazima kitu chako. Bwana Yesu asifiwe. Unapoazima nyumba yako, unapoazima godoro, unapoazima shuka ili zitumike kwenye huduma ya kimungu, unapoazima sufuria zako, unapoazima muda wako, ujuzi wako, uzoefu wako na vitu mbalimbali kama hivyo katika ufalme wa Mungu, Mungu anaguswa kipekee sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapohitaji Mungu akubariki katika maisha yako, baada ya kukaa katika eneo lako kwamba mimi najua Bwana amenipa mji huu, najua Bwana ameniweka mahali hapa, kinachotakiwa, kinachofuata ni kwamba hata kama pesa huna, hakikisha unaona kwamba una rasilimali zinazofaa kutumiwa na Mungu wakati huu. Bwana Yesu asifiwe. Usifike mahali tu ukasema sina kitu. Hata watu wote ambao wametendewa miujiza ni wale watu ambao walikumbuka kwamba wana kitu fulani. Nakumbuka kuna mwanamke alisema, mimi wanangu wanataka kuuzwa kwa sababu ya madeni. Lakini mtumishi wa Mungu akamwambia, kumbe una shida hivyo, ngoja upate pesa. Akamwambia, una nini nyumbani kwako? Amen. Kwa hiyo Bwana Yesu leo anataka utambue kwamba pamoja na mahitaji tulio nayo mengi, lazima tuone tulicho nacho, sio tusicho nacho tu. Yule mwanamke akasema nina chupa tu ya mafuta. Akamwambia, oh, kumbe una cha kuanzia. Kwa hiyo hakikisha ukitaka Mungu akubariki unakuwa na kitu cha kuanzia. Ndio maana kwenye maisha yangu mimi siku zote najiona kwamba nina vitu vingi kwa ajili ya Mungu, kwa sababu Mungu hahitaji pesa peke yake. Mungu anahitaji nguvu zako, Mungu anahitaji karama yako, Mungu anahitaji kipaji chako, Mungu anahitaji elimu yako, ujuzi wako, vitumike katika ufalme wa Mungu. Amen. Na ndio maana nimesaidia wakati mwingine kwa elimu nilio nayo kutafsiri kitabu hata cha mtumishi wa Mungu leo kinasomwa kwa Kiswahili. Nimesaidia vitabu mbalimbali kama hivyo, nimesaidia kubadilisha vingine kwa Kiswahili kwenda Kiingereza. Nimewafikia watu kwa namna mbalimbali kwa kutumia ile elimu nilionayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana katika maisha yako ujiulize unayehitaji baraka za Mungu kwamba una nini. Nilipokuwa mwanafunzi sekondari, wakati tayari nimeshaanza kazi ya kichungaji nikiwa mwanafunzi, nilikuwa ninapewa pesa na wazazi wangu za matumizi yangu ya shuleni. Lakini pesa zile wakati ule hakuna kompyuta, nilikuwa ninaandika jarida. Kuna majarida niliyoandika, mojawapo ninasema Wanawake wanaoamini. Kuna majarida mbalimbali niliandika nikiwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Jinsi ya kushinda zinaa. Yako mambo mbalimbali niliandika, jinsi ya kujitahidi kumtumikia Mungu usijikwae. Niliandika majarida haya nikiwa mwanafunzi. Nilikuwa natumia pesa ile ile napeleka kwa mtu akanichapishie kwa typewriter. Ananichapishia kwa typewriter mpaka baadaye ndipo Mungu akaniinulia kaka yangu kule Dar es Salaam, akawa sasa anayabadilisha kuyahamishia kwenye kompyuta ili yaweze kuwafikia watu wakiwa vizuri zaidi. Lakini Mungu anakutumia kwa kiwango hicho hicho ulichonacho. Amen. Usiseme kwamba mimi mpaka nitakapopata kazi, mpaka nitakapokuwa hivi, kwa sababu hatujui utaondoka lini duniani. Hatujui kwamba hayo unayotaka kuyafanya leo utaweza kuyafanya, kwa sababu kila siku inavyosogea maisha yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Yale uliyotakiwa uyafanye mwaka jana hutayaweza tena mwaka huu. Majukumu yanazidi, changamoto zinazidi, uchumi wa dunia unatikiswa, kwa mambo mengi yanaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumia ulicho nacho kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona baraka zitakavyomiminika katika maisha yako. Amen. Lakini jambo jingine la tatu tunalojifunza ni kwamba pokea maelekezo tofauti na uzoefu wako. Pokea maelekezo tofauti na uzoefu wako. Mstari wa 4 na wa 5 anasema hivi: hata alipokwisha kunena alimwambia Simon, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Simoni akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Tunachojifunza hapa ni kwamba kuna maelekezo unaweza ukapewa na Mungu tofauti na uzoefu wako. Kitu ambacho kinakwamisha watu wa Mungu wengi ni kwenda kwa uzoefu, kwamba mimi nimezoea kulima, mimi nimezoea biashara fulani, mimi nimezoea kazi fulani. Kwa mtu hayuko tayari kusikiliza lile ambalo Bwana anamuongoza alifanye jipya katika maisha yake. Matokeo yake anajikuta sasa anakwama maisha kwa sababu anaenda kwa mazoea. Neno la Mungu linasema kwamba baada ya Yesu kumaliza kutumia chombo cha Petro kama jukwaa la mkutano wake wa Injili, akamwambia Simon, vyombo vilikuwa viwili, lakini alisema na yule aliyetoa chombo chake ambacho kimetumika. Hakumbariki kila mtu tu aliyeko pale. Kwa maana kwamba usifikiri watu watabarikiwa tu kwa sababu wako kanisani wote. Utabarikiwa kwa sababu unamtumikia Mungu. Amen. Kile chombo ambacho Yesu amekitumia cha Simon ndicho alichopata ujumbe kwa ajili ya Simon. Akamwambia Simon, tweka mpaka kilindini mkashushe nyavu zenu mvue samaki. Kwa vile umetoa chombo chako hiki, sasa hivi ni mchana kweupe ambako hakuna uwezekano mara nyingi wa kupata samaki kwa uzoefu, lakini nataka sasa nikuelekeze kwamba pesa ziko wapi. Amen. Samaki ziko wapi? Yaani tunachojifunza hapa ni kitu cha muhimu sana, kwamba mazoea na utaalamu wa uvuvi huu sio muda wake. Na katika taratibu ulizozoea wewe, umezoea utavua kwa namna fulani. Mimi nataka sasa uende kwenye kina kirefu. Nenda kwenye kina kirefu, shusha nyavu zako ziende kwenye kina kirefu, uvue samaki. Hili jambo kwa mtu anayejua uvuvi katika mazingira yao lilikuwa ni jambo ambalo kwa Petro au kwa Simon ni jambo geni. Kwa hiyo akasema, Simon akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Maana yake ni nini? Bwana Yesu, hii kazi tumeifanya, yani kwa hali ya kawaida ninavyoangalia sio rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu ya neno lako mimi nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona kwamba unatakiwa upokee maelekezo tofauti na uzoefu wako, lakini pia tunaona kwamba unatakiwa utii hata kama jambo hilo haliingii akilini. Utii Mungu anachokuagiza hata kama jambo hilo analokuagiza Mungu haliingii akilini. Maana kwa hali ya kawaida, Bwana Yesu, nitakwendaje kuvua hapo nipate? Lakini akasema kwa sababu ya neno lako nitazishusha nyavu. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe unatakiwa ujifunze hivyo kwamba hiki kitu sina uzoefu nacho, lakini kwa sababu ya neno lako, kwa sababu ni msukumo kutoka kwako, nitafanya. Mimi nimeweza kufanya shughuli mbalimbali ambazo zimeniwezesha kufanya mambo mengi tu. Nimefanya mambo ya kompyuta, mambo ya mafunzo ya jamii, mambo ya tibalishe. Haya mambo nilipopata msukumo na kutii, mambo haya yamekuwa na msaada mkubwa. Kila jambo kwa wakati wake limenisaidia katika hatua kubwa. Sikuangalia nilisomea nini. Lakini watu wengi wana tabia ya kuangalia kwamba hiki kitu bwana sijasomea, Hiki kitu. Kwa hiyo unamwekea Mungu mipaka kwa sababu ya elimu tu ambayo au ujuzi tu tulioupewa hapa duniani na wataalamu wa dunia hii. Mungu anaweza kukufundisha jambo jipya. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu akufundishe namna mpya, upenyo wako uko mahali gani, shughuli mpya. Uache kufanya mambo kwa kuona kwamba hili bwana sio rahisi. Petro akawa tayari kwamba Bwana, ni katika utaalamu wa uvuvi. Kwa lazima na wewe ujiulize, katika utaalamu uliouzoea, kama nilivyozoea biashara zangu, hili haliingii akilini, lakini kwa sababu ya neno lako. Hebu sema, kwa sababu ya neno lako nitazishusha nyavu. Pamoja na kwamba jambo hili haliingii akilini, nikilifikiria ilivyo, na hata watu wanaweza wasinielewe, lakini kwa sababu umeagiza, ngoja tu niende kinyume na utaratibu uliozoeleka. Sasa hivi ni vitu ambavyo tunafanya makosa mara nyingi, na matokeo yake tunasema Mungu habariki, Mungu hainui. Kumbe ni kwa sababu tunaishi kimazoea, tunafikiri atabariki kile tu tunachokifanya, ule utaratibu tuliozoea, ule msimu tuliouzoea. Kumbe Mungu anaweza akafanya kazi kinyume cha msimu. Amen. Wala Bwana Yesu hakumwambia subiri muda wa usiku muujiza utatokea. Usiku ukifika mkienda tena kuvua muujiza utatendeka. Akamwambia sasa hivi mchana kweupe muujiza utatokea. Amen. Hata wewe unahitajika sasa uache kuwa na mazoea ya Mungu kuzungumza muda fulani, Mungu kukuelekeza muda fulani. Uelewe kwamba hata kama jambo hili kwenye ufahamu wa kawaida halieleweki, lakini kwa sababu Mungu ameniagiza nilifanye. Na mambo kama haya mara nyingi ukimuuliza mtu mwingine atakwambia we acha wewe, hulijui hilo, huwezi kuelewa. Changamoto tunazijua sisi, tuna uzoefu. Lakini wewe tenda kama Mungu anavyosema. Amen. Lakini jambo jingine tunalojifunza ni kwamba shirikisha watu wenye maono au shughuli kama ya kwako. Shirikisha watu wenye maono au shughuli kama ya kwako. Mstari wa 6 anasema basi walipofanya hivyo walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Mstari wa 7, wakawapungia mikono washirika wao waliokuwa katika chombo cha pili waje kuwasaidia, wakaja wakavijaza vyombo vyote viwili hata vikataka kuzama. Petro alipotii sauti kwamba Bwana, Bwana mkubwa, hili jambo sio la kawaida unaloniambia, hali katika uzoefu wangu niliouzoea wa miaka mingi, lakini kwa sababu ni neno lako mimi nitashusha nyavu. Alipotii kufanya kile ambacho Bwana amemuelekeza kinyume na utaalamu wake, Biblia inasema kwamba walipata samaki wengi mno, nyavu zao zikaanza kukatika. Bwana Yesu asifiwe. Na nyavu zao zilipoanza kukatika, wakaona hapa sasa tuwapungie mikono washirika wenzetu, maana kulikuwa na chombo kingine pia ambacho hakikuwa na muujiza, lakini kina watu nao wamekaa maeneo hayo wanasubiri. Wakawapungia mkono ili kwamba wajaze, na wote wakajaza mpaka vyombo vyao vikataka kuzama. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka hapo ufahamu ni nini? Mungu hakubariki siku zote kwa ajili yako mwenyewe. Mwambie jirani yako, Mungu hakubariki kwa ajili ya maisha yako mwenyewe. Mara nyingi Mungu anatubariki ili tuwe vyombo vyake, chombo kiteule kwa ajili ya kutatua shida za watu wengine. Watu wengi huwa wanajiuliza, hasa mtumishi wa Mungu na mahitaji yako tu mengi, unaanzishaje kituo cha jamii, ulipe kodi, unafundisha watu, unawahudumia, mpaka unawalisha chakula, mpaka unawapa nauli. Wewe una mahitaji yako mengi tu, si ushughulikie mambo ya familia yako, ya nyumba yako na kadhalika. Ni kwamba baraka za Mungu siku zote zinapokuja haziji kwa ajili yako mwenyewe. Katika kila baraka unayoipata kuna baraka ya mtu fulani hapo. Mwambie jirani yako, kwenye zile pesa zako kuna za mtu fulani. Mwambie sio za kwako mwenyewe. Amen. Kwa hiyo hapa hawa ndugu walipoona baraka zimeongezeka, zinataka kukatika, hawakuwa na ubinafsi tu wenyewe, wakaamua kwamba wawashirikishe na wenzao. Wenzao wakaja wakasaidiana. Na nataka ufahamu kwamba usipomtii Mungu ukafanyika baraka kwa watu wengine, zile baraka zako zinaweza zikakupoteza. Unaweza ukazama nazo ukawa samaki na wewe mwenyewe. Ulivua samaki zikajaa kwenye chombo, lakini kwa vile una mpango wa kufanyika baraka unasema mimi mwenyewe, mimi mwenyewe, ukakuta mtumbwi unadidimia jumla, unazama. Na kwa vile hujashirikisha wenzako, hamna atakaye kuja kukuokoa. Wataacha upotee na samaki zako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni muhimu sana ufahamu kwamba ni nani Mungu anataka nishirikiane nao. Ni kina nani Mungu ambao amekusudia nifanye nao shughuli fulani pia. Kina nani ni marafiki zako? Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukafanya kazi na mtu ambaye sio sahihi pia.
Ukajikuta kwamba umefanya shughuli na mtu ambaye atakuingiza kwenye matatizo. Lakini hilo lisikufanye uwe na woga wa kuamua ufanye kila kitu peke yako. Mungu ametupa watu kwa makusudi maalum. Amen. Ikiwa Bwana Yesu kwenye huduma yake alihitaji kuwa na wanafunzi 12, wewe unadhani unahitaji wangapi? Wewe unahitaji watu wangapi wa kushirikiana na wewe katika maisha yako? Kwa hiyo mara nyingi sana tumekuwa na tatizo hilo la kufikiria wewe mwenyewe, na matokeo yake unajikuta kwamba unazama au zile baraka zinakuua. Kuna watu wengi ambao wamepata baraka na baraka wakafa nazo, wakapata pesa nyingi, mwisho zile pesa zikampoteza kabisa, akamwacha Mungu, akaacha kuonekana hata katika kanisa, akaacha kufanya mambo ya Mungu kwa sababu tu ameona kama za kwake mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako uone hata mali ulizonazo, hata kila ulichonacho, kione kwamba wewe ni kama wakili tu. Wewe ni kama unayemtunzia Mungu tu. Ukishakaa kwenye taswira ya namna hiyo, utamsababisha Mungu afanye mambo makubwa sana katika maisha yako. Ndio maana mimi natamani sana kwamba ifike mahali kwamba vitu vyangu viwe vinatumika kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sipendi kwamba yani vitu viko ni sisi wenyewe wenyewe. Ndio maana tunapotangaza kwamba tuna semina, tuna huduma, watu wa Mungu watatutembelea, ni wajibu wetu kujitoa, kuazima vitu vyetu ili kwamba vikafanye kazi ya Mungu angalau. Ni sio kwamba vitu vyangu ni vya watu wengine wanaokuja hata kulala hapo ni wale wanaokuloga, wanaokuletea matatizo ndio ambao wananufaika navyo. Ifike mahali kazi ya Mungu inufaike na wewe. Amen. Lakini pia tunajifunza jambo jingine kwamba baraka zinatakiwa zikusogeze karibu na Yesu. Baraka zinatakiwa zikusogeze karibu na Yesu na zisikutoe kwa Yesu. Mstari wa 8 na wa 9 anasema, Simoni Petro alipoona hayo alianguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Maana alishikwa na ushangao yeye na wote waliokuwa pamoja naye kwa sababu ya wingi wa samaki walioupata. Bwana Yesu asifiwe. Tunachojifunza hapa ni nini? Kwamba Petro alipotendewa muujiza huu ulimfanya awe karibu na Mungu. Leo watu wangapi baada ya kubarikiwa na Mungu hawaendi tena kanisani? Hawaendi. Kuna watu wanaenda Christmas tu. Yaani ukimwona kaenda kanisani ujue ni sikukuu fulani au kuna harusi, lakini hana bidii yoyote na Mungu. Sasa huyu mtu huwezi kusema amebarikiwa, huyu mtu amepotezwa na baraka. Baraka zinatakiwa zikusogeze karibu na Yesu. Na ndio maana Petro alipotendewa muujiza ule, yeye akasema, Simon Petro alipoona hayo akaanguka magotini pa Yesu akisema, ondoka kwangu kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma vizuri maandiko haya kwenye lugha za asili utaona kwamba pale mwanzo alisema Bwana mkubwa, ambayo lugha iliyotumika pale ni master. Bwana mkubwa, yani pale hajamuona Yesu katika ile namna ya baadaye. Alisema Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha tusipate kitu. Alitumia lugha ya master, Bwana mkubwa. Lakini hii mara ya pili alipoona muujiza wa samaki akatumia neno Lord. Hapa akatamka sasa kwamba sasa wewe ni kweli ni Bwana wa mabwana, sio master tu. Akaanguka kwa Yesu. Tunahitaji Bwana anapokwenda kutubariki, hata wewe ambaye bado unahitaji Mungu akuinue, umuombe Mungu ili kwamba baada ya kukubariki uanguke kwake. Kwa sababu watu wengi sana Mungu anaogopa kukubariki kwa sababu anajua wewe kwa kiasi kidogo tu anachokubariki leo kinakufanya usimtafute Mungu, kinakufanya usionekane mbele za Mungu. Sasa akikufanyia hayo mengine itakuweje? Leo jitahidi Mungu akuamini. Amen. Leo Mungu akuamini kwamba hata kama atakubariki hutabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akiwa na mashaka na wewe kwamba huyu nikimfanyia huyu ninavyomuona, nilimfanyia kitu fulani na nilipomfanyia kile kikamfanya awe mbali na Mungu, Mungu anaweza aache kabisa. Kwa hiyo ni muhimu katika maisha yako kuelewa kwamba Mungu ana mambo makubwa ameandaa kwa ajili yetu, lakini lazima atuone kwamba tunaanguka magotini pa Yesu. Amen. Akamwambia ondoka kwangu Bwana. Sio kitu cha kawaida. Hivi kweli wewe mtu aje akuletee pesa hukutegemea ukashangaa milioni 10 huu, unaweza kumwambia ondoka kwangu? Unaweza kujiona una dhambi, ustahili. Mwingi hapo hapo mtu mbio anaanza mipango hapo hapo ya kujenga gorofa. Hapo hapo anaanza mipango ya gorofa, anasahau kwanza hata kwamba amtolee Mungu nini. Lakini alipotendewa muujiza ule, walikuwepo wengi, lakini Petro alipotendewa ule muujiza ulikuwa mkubwa sana kwake, mpaka akasema ondoka kwangu, kwa kuwa mimi ni mtu mwenye dhambi Bwana. Sistahili kufanyiwa kitu kikubwa kama hiki. Amen. Tunataka Mungu anapotubariki tuogope. Mimi kuna wakati mara nyingi watu wanafika mahali wanazoea. Wako watu wanazoea Kuna wakati ninakaa naona hizi safari, nimeenda kwenye semina fulani, nimeenda mahali, nimewekwa kwenye hoteli fulani. Ndio haya Petro anayosema, mpaka unaogopa, unasema Mungu, mimi ulisema na mimi kwamba nikutumikie sitaajiriwa. Hivi ni mimi kweli ninaweza nikalala kwenye hoteli kama hii? Ni mimi leo, yani naona ni muujiza mkubwa. Ni mimi leo nachagua chochote ninachotaka kula. Ni mimi leo niko mahali hapa. Kwa lazima ufike mahali uogope. Amen. Badala ya kuendelea kufanya mambo ya ajabu, ya anasa, ya kushindana na watu wengine, utambue kwamba wewe ni kwa neema tu. Amen. Ni kwa neema tu uko hivyo ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kinachotakiwa Mungu akitubariki, anahitaji tujishushe kwake ili atukweze kwa wakati wake. Bwana Yesu asifiwe. Na kufundisha hili kwa sababu ni moja ya vizuizi vikubwa vya Mungu kutenda katika maisha na vinavyoweza kukufanya wewe uendelee kubaki na maisha magumu kwa sababu huelewi kwamba anahitaji anapokufanyia chochote apate manufaa na wewe. Mungu anataka apate manufaa. Hebu jiulize, hata kama ni wewe tu. Uone kwa mfano wewe mtoto wako ana mafanikio makubwa lakini hakujali na umemsomesha. Hivi utajisikia vizuri? Sasa ni hivyo hivyo kwa Mungu kwamba amekutendea mambo mengi kwenye maisha yako, amekuepusha na vitu vingi mpaka leo. Pengine kuna siku alitaka watu wakuchukue roho yako, lakini Bwana akakulinda. Alafu anashangaa pamoja na hayo hata hutambui kwamba kuna kitu cha kipekee kimefanyika kwenye maisha yako. Hawezi kukuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapoendelea mstari wa 10, tunajifunza jambo jingine pia kwamba tumia uzoefu wako na ujuzi wako kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Sio tu rasilimali za kawaida za vitu ambazo tumeziangalia zaidi, lakini pia endelea kutumia uzoefu wako, mbinu unazozijua mbalimbali zitumike katika ufalme wa Mungu. Mstari wa 10 anasema, na kadhalika Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo waliokuwa washirika wa Simon. Yesu akamwambia Simoni, usiogope, tangu sasa utakuwa ukivua watu. Bwana Yesu asifiwe. Hapa mimi najifunza kitu cha ajabu. Kwa nini hakumwambia Petro sasa utakuwa ukifundisha watu? Kwa nini anamwambia Petro sasa utakuwa ukivua watu? Maana yake ni nini? Wewe ni mzoefu wa kuvua samaki. Unajua masaa ya kuvua samaki. Unajua samaki wanapatikana maeneo gani zaidi. Na nimekutumia wewe nikatenda muujiza wa samaki. Nimekutendea muujiza kwenye shughuli zako na business yako ya samaki. Sasa nataka mbinu ulizozitumia katika kuvua samaki uzitumie sasa katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake ni nini? Mungu anataka uzoefu ulio nao ukakuwezesha ukabadilisha maisha yako kwa kufanya kazi fulani, utumie sasa katika ufalme wa Mungu. Ndio maana ninafurahi ninapoona watu wakitumia taaluma zao labda za uhasibu au za mtu anatafsiri kwenye mikutano au nini. Yaani unaitumia ile taaluma yako ambayo ilikuwa inasaidia dunia itumike sasa katika ufalme wa Mungu. Kwa hiyo tunapotaka kufanya kazi ya Mungu sisi, usiwaze. Watu wengi wanawaza sana kwamba labda siku moja na mimi nitakuwa mhubiri. Labda siku moja na mimi nitakuwa ninaombea watu wanaponywa. Hizo ni karama za Roho na ni za muhimu. Lakini pia usisahau kitu kimoja kwamba Mungu amekuita wewe na amekuona tangu ukiwa tumboni mwa mama yako. Kwa hiyo Mungu anataka atumie chochote ulicho nacho tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, shule uliopitia, malezi uliopitia, uzoefu uliopitia, Mungu anataka autumie pia kwenye ufalme wake. Na ndio maana tunaona watumishi wa Mungu kama kina Luka. Luka alikuwa daktari. Luka alikuwa daktari, na wapo wanaosema hatujui sana, wanasema kwamba alikuwa karibu na Mtume Paulo. Mungu alipenda kumtumia maana alikuwa anasaidia huduma nyingi, pengine hata huduma za kwanza na huduma mbalimbali za kidaktari. Lakini si hivyo tu, taaluma yake ikatumika kuandika kitabu cha Luka na Matendo ya Mitume. Leo tumeona mambo mengi pale, tunajifunza leo kuhusu mambo makubwa yaliyofanyika kupitia kwa mtu ambaye hakuwa kati ya mitume 12. Hakuwa miongoni mwa wale waliokuwa karibu na Yesu, lakini akapata wazo, kwa nini nisiandike vitu hivi? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana watu wangapi leo wangeweza kufanya haya ninayoyafanya? Ninaandika, ninahubiri, ninatuma kwenye mitandao. Watu wangapi wana taaluma hizo lakini hawazitumii kwa ajili ya ufalme wa Mungu, wanazitumia kwa ajili ya mambo yao. Kwa hiyo tunachohitaji ufahamu ni kwamba kama unaweza ukatumia ujuzi wako fulani mpaka ukamsaidia mtu. Wakati mwingine nimeona kuna vipindi wanakuja wazungu, nimewaona hata kule kijijini kwetu. Wale wazungu wana kule kwao wana kazi mbalimbali, wana taaluma mbalimbali.
Ila ikifika vipindi vya likizo wanaamua kwamba waje huku. Huwezi kuamini hao wazungu tukiwapata siku moja wakaja hapa utashangaa, hawatatoa pesa zao, watabeba mawe kwa kichwa, watapanda kwenye makenchi wenyewe, watajenga kanisa mpaka kupiga bati wenyewe. Kwa nini? Wanataka taaluma zao, uzoefu wao na ujuzi wao utumike kwenye ufalme wa Mungu. Lakini sisi hatungeweza kuona hiyo ni kazi ya Mungu. Tungeona kwamba nitoe tu pesa ikafanya ile kazi. Lakini tunahitaji tufike mahali ambapo kila unachokifanya ambacho una uwezo wa kukifanya, unakifanya kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana anataka mbinu unazozitumia kwenye taaluma yako na ujuzi wako uanze kumuomba Mungu sasa, zitatumikaje katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna wakati natoa kazi mbalimbali hapa, labda mwingine kwamba mwingine nampa kazi ya tafsiri kitu fulani, mwingine afanye hivi, kwa sababu tunataka taaluma zetu na elimu zetu zitumike. Hatupendi hapa kanisani tuendelee kufanya vitu vya kienyeji wakati tunawahasibu. Ndio maana tunawatumia watu wenye taaluma zao. Amen. Kwa lazima umuombe Mungu kwamba hivi una uzoefu gani? Na huo uzoefu wako ulionao unachangia nini katika ufalme wa Mungu? Na ndicho alichomwambia Petro kwamba kama unavyojua mbinu za kuvua samaki na kama nilivyotenda muujiza uliokaa kisamaki samaki, nataka sasa mbinu hizo uzitumie katika kuvua watu. Kuna watu wako kwenye dimbwi la dhambi, kuna watu wako kwenye bahari ya dhambi, wanatakiwa mbinu zile zile ulizozitumia zikawatoe huko wawe huru kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jitahidi na wewe Mungu akusaidie katika eneo hilo. Lakini tukiendelea mstari wa 11 anasema hata walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho tunalojifunza hapa kabla hatujaingia kwenye maombi, muone Yesu kwamba ana kila kitu unachohitaji maishani. Muone Yesu kwamba ana kila kitu unachohitaji maishani. Nataka ulifahamu hili kwa sababu watu wengi leo hawajui na hawaoni kwamba wakija kanisani watapata pesa. Hawaoni kwamba wakija kanisani watapata baraka zao. Wanaona kama wanatakiwa wakachakarike tu huko, wakahangaike huko, alafu ndipo baadaye waje kanisani kumtolea Mungu sadaka za shukurani. Lakini hawaoni Mungu kwamba anaweza kuwapa baraka zao katika kazi ya Mungu. Nataka ubadilishe mtazamo sasa, kwamba mimi ninaamini kabisa kwamba Yesu sio wa kuokoa roho yangu tu, alafu naendelea kuishi maisha ya shida, nguo sina, pesa sina. Hiyo sio Yesu tunayemzungumzia. Na ukisoma Biblia utaona Yesu ametoa mifano mingi ya pesa kuliko mingine yote. Mifano mingi ambayo Yesu ameitoa kwenye Biblia ni ile inayohusu talanta, inayohusu pesa, inayohusu nini, kuonyesha kwamba hata Yesu anatambua thamani ya pesa katika maisha ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Anasema walipokwisha kuviegesha pwani vyombo vyao, wakaacha vyote wakamfuata. Hebu sema wakaacha vyote wakamfuata. Hawa watu, hebu fikiria, hawa watu wametendewa miujiza mikubwa, samaki wamepatikana wengi, business imekaa vizuri, lakini walipoguswa mioyo yao na Yesu Kristo na walipogundua huyu Yesu ambaye ana uwezo wa kusababisha samaki nyingi ambazo wangevua kwa mwezi mzima zikavuliwa kwa siku moja, wakasema sasa hamna haja ya kuendelea na hii business. Bwana Yesu asifiwe. Wakaacha mashua. Sasa hata hatuoni mahali wanaposema zikauzwa wapi zile samaki, wakaacha wakamfuata Yesu. Amen. Huyu anayeweza kusababisha miujiza mpaka ya pesa, nahangaika nini hapo? Tatizo watu wengi leo badala ya kumtumikia Mungu wanatumikia dini. Ninapenda sana kuzungumza na wachungaji na watumishi wa Mungu mara kwa mara kwamba mtapata shida watumishi wa Mungu ambao mpaka leo mnatumikia dini na dhehebu. Tufike mahali tumtumikie Mungu aliye hai. Amen. Lakini sasa unapofika mahali wewe mara dhehebu linafanya vitu visivyoeleweka, wewe unakubaliana navyo kwa sababu tu eti wanakupa mshahara, wanakupa posho, hutamuona Mungu. Mtumikie Mungu bila kuangalia dini inasemaje. Uone kama atakupungukia. Amen. Lakini watu wengi leo kwa sababu wameng'ang'ana na madhehebu na dini wameshindwa kukufanikiwa. Lakini ukimtumikia Mungu kwa wito aliyokuitia, hata kama watu wengine hawakuelewi, atafanya kitu. Amen. Na ndio maana wenzetu walipofika mahali wakaona muujiza mkubwa Yesu aliyoufanya, wakaegesha pwani vyombo, wala hatuambiwi walimwacha nani alinde hao samaki. Kama wanaosema Yesu atende muujiza hiyo alafu mtu asogoe aibe, atakuwa salama. Wakaacha vyombo hapo, wakaviegesha pwani, wakaacha vyote, wakamfuata Yesu. Nataka ufahamu kwamba watu wengi leo wana maisha ya shida kwa sababu hawajamfuata Yesu. Mwambie jirani yako, mfuate Yesu. Usifuate dini.
Usifuate askofu, usifuate mpendwa, mfuate Yesu, utapata samaki nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Tukifika mahali hapo katika maisha yetu tukaelewa vizuri kwamba mimi sasa nataka nisikae kidini dini, mtu wa ibada ibada za Jumapili, mtu wa kuja tu saa fulani zilizopangwa, mtu wa hivi, niondoke kwenye hayo mazingira nimtafute Yesu. Anasema mtafuteni Bwana maadamu anapatikana. Amen. Tufike mahali tuombe maombi yenye uzito. Mimi nimefika mahali ambapo ninahitaji ule Mungu wa Biblia tumuone kipindi chetu. Amen. Biblia isiwe kitabu cha historia. Biblia haikukusudiwa hiyo kitabu cha historia. Vitabu vya historia vimeandikwa na wanadamu kwa akili zao, lakini Biblia imeandikwa na watu wasiopungua 40 kwa uongozi wa Roho Mtakatifu. Kwa maana kwamba katika Biblia kuna pumzi ya Mungu. Mungu anahuisha yale ambayo tunayafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunataka sasa tuingie katika maombi. Naomba tusimame tuweze kuomba, na baada ya hapo tutaombea, nitakuombea pia kibinafsi kwamba Mungu afanye kitu katika maisha yako. Uweze kumuona Mungu akijidhihirisha, uweze kumuona Yesu ambaye si wa dini, si wa dhehebu, ambaye ana uwezo wa kutatua shida za aina zote. Amen. Sema, ee Mungu, nijulishe baraka zangu ziko wapi na kwamba natakiwa nifanye kazi gani yenye baraka zangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu uliye mwaminifu na wa haki. Najua Bwana kuna mahali ambako baraka zetu zipo. Tunahitaji kutambua Bwana, maana wenzetu walitambua kwamba wakivua samaki maeneo gani watawapata. Ninakusihi Mungu wetu katika jina la Yesu, uwajalie watu wako kutambua baraka zao ziko wapi. Wakati mwingine wanafanya kazi ambazo hutaki wafanye, wakati mwingine wanafanya shughuli ambazo ziko kinyume na wewe, wameacha zile ambazo Mungu unataka wafanye. Saidie kila mmoja atambue kwamba baraka zake ziko wapi na atambue kwamba zipo kwenye kazi ipi, ili Mungu tuache maisha ya kubahatisha, tuache maisha ya kumlazimisha Mungu afanye mambo fulani. Tutambue Mungu ameshaandaa baraka zetu mahali fulani, ni macho yetu tu yanayohitaji kufunguliwa ili tuzione baraka zetu. Asante Mungu wetu katika jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana, nifundishe jinsi ya kutumia rasilimali zangu katika ufalme wako, katika jina la Yesu. Baba yetu na Mungu wetu, katika jina la Yesu, ziko rasilimali ambazo tunazo katika maisha. Ni kweli tuna mahitaji mengi tunayotaka kutoka kwako, lakini tuna vitu mbalimbali tulivyo navyo. Tumemuona mwenzetu Simon jinsi ambavyo aliweza kutoa mashua yake ikatumike kwa ajili ya jukwaa la kuhubiria. Tumeona jinsi ambavyo alipokea baraka za kipekee. Nasi Bwana, siku hii ya leo tunaomba Mungu tufundishe namna gani tutatumia rasilimali tulizonazo, namna gani tutatumia vitu tulivyo navyo kwa ajili ya ufalme wako, ili Mungu tuweze kuishi maisha yenye baraka tele, ili Mungu tuweze kushinda changamoto za kiuchumi ambazo zimewakamata watu wengi leo. Hakika wewe ni Mungu uliye mwaminifu ambaye utatuelekeza na kutuongoza ili tutumie kila tulicho nacho kwa asilimia zote katika ufalme wako. Tuwe kama mawakili tu ambao tunakutunzia mali zako katika jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana, nifundishe jinsi ya kupata baraka tele. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, uliwafundisha wenzetu jinsi ya kupata samaki na walipotii maelekezo yako wakapata. Tufundishe jinsi ya kupata pesa. Tufundishe Bwana, tumezoea namna fulani katika maisha yetu ambayo tuliitumia miaka mingi iliyopita na sasa hivi imepitwa na wakati. Tufundishe Bwana namna ya kupata pesa kiupya Bwana. Tuache kufanya mambo tuliozoea tangu tuzaliwe. Tuache kufanya mambo tuliozoea tangu kwa mababu na wazazi wetu. Bwana Yesu, naamini ziko pesa, lakini tunashindwa kuzipata na kuzifikia kwa sababu hatujui jinsi ya kupata pesa ya kisasa, ya leo, ya ufunuo kutoka kwako. Tusaidie Mungu wetu, kwa kuwa ni mwaminifu, katika jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Bwana, ondoa ubinafsi na uchoyo ndani yangu ili nishirikishe baraka zangu kwa wenzangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, tumeona jinsi ambavyo wenzetu walishirikisha walipoona nyavu zinaanza kukatika, waliwashirikisha wenzao waliokuwa kwenye chombo kingine, wakawapungia mkono kwamba njoni kwenye baraka hizi, wakapata wote baraka tele, mpaka mashua zikataka kuzama kwa sababu ya baraka. Baba wa uzima, katika jina la Yesu, Ondoa ubinafsi na uchoyo ndani yetu, maana kila wakati tunaweza tufanye mambo mengi, lakini pia kuna watu wenye shida, lakini pia kuna watu wanalala njaa, lakini bado kuna watu ambao hawajui la kufanya. Bwana Yesu, tusaidie tusisahau kwamba katika baraka unazotupatia zipo pia za watu wengine, maana neno lako linasema wapeni watu vitu nanyi mtapewa katika kipimo cha kujaa na kusindiliwa na kusukwasukwa, ndicho watu watakachowapa vifuani mwenu. Hivyo Mungu wetu uliye hai, tunaamini unakwenda kutuongoza kutambua ni kina nani wa kushirikiana nao, ni kina nani tunaweza kufanya nao biashara, ni kina nani tunaweza kufanya nao kazi pamoja, ni kina nani ambao umewaandaa kwa ajili ya kushirikiana nao. Tufungue macho Bwana katika eneo hilo, katika jina la Yesu aliye hai. Sema, e Bwana, ondoa hofu ya maisha ndani yangu na ndani ya ndugu zangu katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wapo watu ambao wana hofu ya maisha, wanashindwa kuelewa itakuweje, wanaogopa hata kumtolea Mungu kwa sababu wanajua, wanaona kama hawataweza kuendelea na maisha. Hawajui kwamba tukikutolea wewe tumewekeza kwa mfalme wa wafalme, tumewekeza kwa Mungu asiyefilisika, tumewekeza kwa Mungu ambaye katika benki yake nondo na kutu hawawezi kupenya mahali pale. Baba, tusaidie watu wako Mungu, na ikemea roho ya hofu ya maisha ambayo imewakamata watu wengi leo, hawajui itakuweje kesho. Wamekuwa wakilalamikia maeneo mengi, wamekuwa hawana uhakika na maisha. Yesu Kristo, wewe ni Bwana wa mabwana, wewe ni mfalme wa wafalme. Wape watu wako tumaini katika siku hizi za mwisho kwamba wewe ni Mungu uliye mtetezi wetu, na kwamba Mungu unaweza ukatupigania tukapenya hata mahali pagumu, maana unaweza kuyatoa maji yapatikane na kusababisha jangwa liwe ziwa la maji. Jangwa linaweza likawa ziwa la maji, mwamba unaweza ukatoa maji. Naomba Bwana Yesu katusaidie watu wako, ili tuweze kuwa na ujasiri tukiongozwa na wewe Bwana, ili tuweze kuishi maisha ya ushindi. Tunahitaji watu wanaotuzunguka, watu tunaokutana nao, wasituone ni watu wa kuabudu tu, wasituone ni watu wa kwenda kanisani tu, bali watuone ni watu wenye baraka za Mungu, watu waliofanikiwa, watu ambao wanaweza kuwatoa watu katika hali ngumu. Asante Mungu wetu, katika jina la Yesu aliye hai. Wakati huu wakati tunaendelea kuabudu, tutapita mbele tumuombe Mungu. Tumuombe Mungu. Naamini kila mtu anahitaji pesa, kila mtu anahitaji upenyo kwa ajili yake, kwa ajili ya ndugu yake, kwa ajili ya marafiki katika maisha. Unapopita mbele kuomba, usije tu kama mtu ambaye ni wa kuwekewa tu mkono, lakini uelewe kwamba unakuja kumueleza Mungu ili kwamba akusaidie kuona hapo pesa zako zilipo kwenye kina kirefu. Amen. Haikuwa kazi rahisi kina Petro kuwapata wale samaki, walienda kwenye kina kirefu. Sasa unapokuja hapa tukiomba pamoja, maana yake unamwambia Bwana, naomba, unabubujika, unamtafuta Mungu akufikishe pesa zako zilipo, hata kama ni kwenye kina kirefu. Amen. Lakini ukiomba juu juu utashindwa kuwapata samaki, maana hao samaki wako kwenye kina kirefu. Kwa hivyo wakati unapita mbele, endelea kumuomba Mungu kwamba Bwana, naomba sasa na mimi nitakapokuombea uweze kutweka mpaka kwenye kilindi huko ndani kabisa ambako Bwana amepakusudia. Na kama utamaanisha kabisa hapa mbele, unaweza ukashangaa ukikumbushwa kitu fulani, unaweza ukaanza kukumbushwa mtu fulani, hata kama sio lazima umpigie simu, lakini hebu muombe Mungu kwamba anataka ufanye nini. Muombe, maana kuna watu wenye baraka zako pia, kuna watu wenye kazi zako pia, tofauti na unavyofahamu. Bwana Yesu asifiwe. Maanisha kama mtu aliyechoshwa na maisha magumu, sio ya kwako tu, ya ndugu zako ambao wengine wanaendelea kuhitaji msaada wako. Kuna watu ambao wana shida nyingi ambao tunahitaji Mungu aonekane sasa, alete baraka kubwa, ili hata wanaokudharau kwamba umempa Yesu maisha yako wakuheshimu kwa sababu ya pesa zako ambazo Bwana anakwenda kukubariki, wakuheshimu kwa sababu kuna mambo makubwa Mungu amefanya. Haya, endelea kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, watu wako wamekuja mbele zako Mungu wa rehema na uzima, wanahitaji kukutana na wewe Bwana. Kuna mahitaji Bwana tunayohitaji kutoka kwako. Tunahitaji Bwana watu wako walioko mahali hapa Bwana, uwape maelekezo maalum ya kuweza kufika kwenye kina kirefu ambako pesa zao zipo, ambako baraka zao zipo. Maana kuna watu wanaendelea kutumia akili zao za kibinadamu katika maisha yao, wamesahau kwamba wewe ni Bwana wa kila kitu.
Wamesahau kwamba una kila kitu kwa ajili yao. Wamesahau kwamba umeandaa kila baraka kwa ajili yao. Naomba Mungu mwaminifu ukaonekane sasa katika jina la Yesu Kristo. Angalia watu wako Bwana wa majeshi. Nahitaji Bwana Yesu uwape ufunuo sasa wa kufika kwenye kina kirefu ambako baraka zao zipo. Wafikishe watu wako Bwana kwenye baraka zao katika jina la Yesu. Wafungue macho watu wako Bwana, wafungue macho watu wako Bwana, wakumbushe baraka zao ziko wapi, wakumbushe Mungu ili wasifanye mambo kwa mazoea. Wakumbushe Bwana ni wapi umeandaa baraka zao, ni wapi Bwana nchi ulioiandaa kwa ajili yao, maana utawabariki watu wako katika nchi ambayo Bwana umeiandaa kwa ajili yao. Bwana, ninakusihi katika jina la Yesu, fungua macho watu wako Bwana, watambue baraka zao ziko wapi Bwana, waweze kuzifikia baraka zao kwa jina la Yesu, ili Bwana tuishi maisha tele, maisha ya kuheshimika, maisha ambayo wanadamu wanaotudharau watatambua tunaye Mungu aliye hai. Hatuwezi kuendelea kudharauliwa. Yesu wetu sio mnyonge, Yesu wetu sio maskini, Yesu wetu sio wa shida, Yesu wetu ana baraka tele katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni mwaminifu, wewe ni mfalme. Gusa maisha ya watu wako. Watoto, endeleeni kusema Yesu nisaidie. Mwe mnamwambia Yesu nisaidie katika jina la Yesu. Watoto hao Bwana Yesu, kuna hatima kubwa ulioiandaa, kuna hatima kubwa ulioiandaa kwa ajili ya watoto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Watoto wawe na mafanikio Bwana Yesu. Watoto pia Bwana, kuna ndoto zao kubwa ulizo nazo, kuna ndoto ulizoziandaa kwa ajili yao katika jina la Yesu. Ndoto za watoto Bwana Yesu zikatimie. Mipango ya wachawi haina mamlaka juu ya watoto hao kwa jina la Yesu. Kuna mambo makubwa yameandaliwa juu yao. Huna mamlaka shetani juu ya watoto. Achia maisha ya watoto katika jina la Yesu. Huwezi kuharibu future yao, huwezi kuharibu maono yao, huwezi kuharibu mipango yao kwa jina la Yesu. Maono ambayo Bwana umeyaweka juu yao, mipango uliyoipanga kwa ajili ya watoto ikatimie kwa jina la Yesu Kristo. Shetani, achia maisha yao, usiwasumbue hata wakiwa wamelala. Huna mamlaka juu ya watoto, huna mamlaka, maana Yesu amesema waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, naamini watoto hawa unawapenda, wafunike kwa damu yako, ili ndoto zao ulizoziandaa Bwana kwa ajili yao zikatimie katika jina la Yesu, katika jina la Yesu aliye hai. Hebu kemea pepo la umaskini, pepo la ufukara, pepo la hasara, pepo la madeni katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Yesu umetulipia madeni makubwa. Sisi hatungestahili kuwepo hapa leo, lakini uliutoa uhai wako kwa ajili yetu. Lakini bado watu wa Mungu wanateswa na mambo mengi, roho nyingi zinatenda kazi ndani yao, na mojawapo ni pepo la umaskini na ufukara ambalo linawaingiza watu kwenye mitihani mingi katika maisha. Wengine wanamwacha Mungu kwa sababu ya shida, wengine wanamwacha Yesu kwa sababu ya umaskini, wengine wanamwacha Yesu kwa sababu hiyo. Kwa jina la Yesu, pepo la umaskini toka katika jina la Yesu. Pepo la ufukara toka kwa jina la Yesu. Unayechezea maisha ya watu, unayekwamisha biashara za watu, unayekwamisha maendeleo ya watu, unayevuruga shughuli za watu na kukemea, achia kwa jina la Yesu. Pepo mchafu, pepo wa madeni, huna mamlaka katika jina la Yesu, ambao unasababisha watu watawaliwe na maisha hayo na hivyo kuogopa hata kukutumikia, hata kushindwa kufanya kazi ya Mungu. Katika jina la Yesu Kristo tunavunja na kuharibu katika jina la Yesu kila roho inayozuia mafanikio, kila roho inayokwamisha, kila roho inayoleta hasara kwenye shughuli mbalimbali, kila roho inayoleta hasara na ikemea kwa jina la Yesu aliye hai. Wachawi waliofunga wateja, wachawi waliofunga biashara, na walipua kwa moto wa Yesu Kristo, na walipua kwa moto wa Yesu Kristo. Wachawi ambao wamepaka kinyesi kwenye biashara yako, wachawi ambao wamepaka madawa kwenye mlango, wamepaka kwenye nyumba yako, wamepaka kwenye maisha yako, ninawateketeza kwa moto wa Yesu Kristo. Wachawi ambao wamepaka kitu kibaya ili watu waendelee kuona hakuna duka, waendelee kuona hakuna kazi, waendelee kuona hakuna shughuli, ninaharibu kwa moto wa Yesu Kristo, ninawalipua kwa moto wa Yesu Kristo, ninawalipua kwa moto wa Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo aliye hai, mapepo hayana mamlaka juu yako. Wachawi waliokupaka harufu mbaya, wachawi waliokupaka kitu kibaya ili usipendwe, wachawi waliokupaka mambo mabaya katika mwili wako, madawa waliokuvalisha.
Kinyago ili uonekane ufai, ili watu wakuchukie, ili usipate kazi, ili usipendwe. Katika jina la Yesu, na walipua kwa moto wa Yesu Kristo, na walipua kwa moto wa Yesu Kristo. Wachawi wanaoondoa kibali chako, wachawi wanaokufanya usipendwe, kwamba wewe usiweze kusaidiwa, wachawi wanaozuia kwamba watu wenye pesa zako wasikupe, watu wenye pesa zako wasikupe kwa vile wamewafunga. Ninazikata zile kamba kwa jina la Yesu. Ninazikata kamba kwa jina la Yesu. Ninakata minyororo ya kishetani kwa moto, ninailipua kwa moto. Achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu. Huna mamlaka ya kufunga mafanikio yetu, huna mamlaka ya kufunga mafanikio yetu, huna mamlaka ya kufunga baraka zetu, huna mamlaka shetani. Achia, achia pesa zetu, achia mafanikio yetu katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Wewe ni Mungu uliye mwema, wewe ni Mungu uliye mwaminifu, wewe ni Mungu unayesikia maombi, wewe ni Mungu unayejibu, wewe ni Mungu unayetenda mambo ya ajabu. Hakika hakuna Mungu kama wewe. Wako watu walitakiwa wasaidiwe sana na watoto wao, lakini watoto wao hawajaweza kuwasaidia, ni mapepo yamewafunga. Kwa jina la Yesu Kristo, pepo mchafu uliowafunga watoto wa watu wa Mungu na kuwafanya waendelee kuchangia harusi kwa pesa nyingi, kuchangia sherehe kwa pesa nyingi, kuvaa vitu vya kifahari na kuwaacha wazazi wao wanateseka, na lipua kwa moto wa Yesu Kristo. Pepo mchafu uliowafunga watoto wasijali wazazi wao, na kuamuru kwa jina la Yesu uachie, kwa jina la Yesu waachie, wakumbuke wazazi wao kuanzia leo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Watambue wametoka wapi, watambue wametoka wapi. Pepo lililowafunga, maana linataka wasifanikiwe, linataka watoto waishi na laana kwa sababu ya kutojali wazazi wao. Katika jina la Yesu nakemea na kuharibu, waachie kwa jina la Yesu aliye hai. Mungu uliye mwema, tunakuinua kwa kuwa ni mwaminifu. Umekusudia kutubariki, umekusudia kutuinua, umekusudia kututoa katika mateso na laana, na kwa kupigwa kwako Yesu sisi tumepona. Na Yesu ulisema imekwisha, na hivyo tunaamini shetani hana mamlaka ya kutuzuia. Biblia imetuambia tutakopesha wala hatutakopa sisi. Tunaomba andiko hilo Bwana likatimie juu yetu katika jina la Yesu. Neno lako linasema mtakopesha mataifa mengi. Yesu, tunaomba leo uachilie baraka, sio kwa ajili ya maisha yetu tu, lakini mpaka za kukopesha wengine. Wewe ni Mungu mwaminifu, ninaamini hakika hutatupungukia na wala hutatuacha, kwa kuwa ni mwaminifu na wa haki. Uhimidiwe Mungu wetu uliye hai, katika jina la Yesu aliye hai, amen. Tumshangilie Mungu wetu kwa makofi.